Ni kitu ambacho kiko wazi. Hatua ya kwanza mlikuwa mmeiona, tumeipitia tayari ya mahari, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafunga ndoa siku chache zijazo. So hatukuenda tu kwa sababu hiyo, tumeenda kwa sababu ya biashara, lakini tukaona sio mbaya tukipitia shopping mbili tatu kwa ajili ya siku yetu special.
Okay, fine. Pengine ndoa hiyo, harusi hiyo itakuwa ni ya kisiri kidogo kama vile ambavyo uvishaji wa pete ulivyofanyika, sasa ilikuwa surprise pia kwa watu. Pengine hiyo harusi itakuwa hivyo hivyo, tutashtukia tu mitandaoni kwamba Nandy amefunga ndoa.
Wewe utakuwa ndo unaona kama mbona mambo yanaonekana na vikao vinaonekana, tarehe zinajulikana kwa watu wahusika.
Tarehe.
Tarehe zinajulikana. Kama wewe ni mhudhuriaji vizuri wa vikao vya harusi utakuwa unajua tarehe, lakini sio kitu cha siri kwa sababu sisi ni Wakristo, lazima tuingie kanisani. Itakuwa tu ni harusi ambayo ni siku nzima.
Kuna swali hapa Nandy. Mambo poa.
Poa.
Hongera.
Asante.
Mimi moja swali langu ambalo nataka kuuliza ni kwamba mbali na issue ya harusi, lakini kwa nyepesi ambazo tunajua kwa watu wa karibu na nini, tayari Nandy ni mjamzito. Mashabiki zako wanatamani kufahamu kuhusiana na hicho kwa sababu ni watu wako wa karibu, na wakijua habari za msanii wao inakuwa ni vizuri kwa labda kweli hizi habari, na labda kama ni kweli vipi, labda miezi mingapi labda.
Ujauzito ni jambo jema kwa mwanamke ambalo kwa mwanamke yoyote alokamilika angependa limpitie. Kama mimi ni mjamzito, sidhani kama nitaficha. Au kama mimi ni mjamzito, sidhani kama tumbo litajificha. Alafu nina vitu vingi vya kufanya, siwezi kujificha ndani kwa sababu ni mjamzito. Kwa mtaona tu.
Ukiongezea kwenye swali lake huyu, kwa pengine kwenye maombi yako wewe, baraka ambazo ungetamani Mwenyezi Mungu akubariki nazo kwa mwaka 2022 ilikuwa ni mtoto, naona kabisa mambo yameelekea.
Sio maombi ya leo, ni maombi yangu ya tangia na kuwa msichana kwamba niweze kufanikiwa kubeba mimba kwa sababu sio swala dogo. Kwa hiyo Mungu akijali akinipatia basi nitashukuru.
Sawa, mimi nimalizie basi hapa kidogo, maana tulipewa matatu si manne. Mimi la kwangu nilienda kwa issue management.
Yeah.
Na kwa taarifa ambazo tunazo, Nandy hayuko sawa na aliyekuwa meneja wako au tuseme meneja wako kwa sababu hujathibitisha.
Yeah.
Moko naye sawa.
Moko.
Na tunavyosikia mgombana na vitu kama hivyo. Sasa watu wanakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, na pia Moko hatumuoni kwenye baadhi ya muda. So ni kweli hizi habari wewe na Moko hampo sawa, labda kama mko sawa shida ni nini?
Sio kama hatuko sawa, tupo sawa. Lakini management yeye yuko katika yuko katika team kwenye ile management kubwa Nandy ambayo anayo ya watu wake wanaomzunguka. Kwa hiyo management iliamua kumpumzisha kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, lakini sisi kama binadamu kipembeni kuacha kazi tupo sawa, lakini kikazi sasa hivi hatupo wote.
Kwa hiyo ina maana alikuwa meneja mwingine mkubwa, Moko alikuwa ni manager labda wa anayefuata, hakuwa meneja mkubwa.
Ya kuwa manager mkubwa.
Ah, okay. Sasa meneja wako sasa hivi nani?
Nani kachukua
Sorry?
Meneja wa sasa hivi? Labda tumfahamu kidogo.
Mtamfahamu, haishi hapa, yuko London.
Oh. Ni kwa nini labda umeamua kutafuta manager kutoka London?
Sikutafuta, alikuwepo siku zote.
Na kwa nini labda hukumweka wazi kama Moko alivyokuwa?
Kwa sababu kuna manager ambaye yuko mbele na kuna manager ambaye yuko nyuma.
Okay, so sasa hivi anakuja mbele.
Sidhani, sio vitu vyake.
BMK ni mtu ni nani?
Ni promoter na ni mtu ambaye tuko nafanya naye kazi ambazo ni za nchi za nje, shows na vitu kama hivyo.
Sawa, unaweza kugusia labda project ijayo, na naona umesema kwamba project yako ijayo lazima uongezewe ulinzi.
Wa kutosha.
Ndio, ulinzi unataka wa aina gani na ni project ya namna
Yaani nitaelezea vizuri, lakini ni project kubwa sana. Huu mwaka wajiandae, kuna vitu vingi. Naona mnauliza uliza tu masuala ya harusi na nini. Harusi ipo. Yaani tena ya kubwa sana. Lakini kuhusu swala la project kuna vitu vingi sana. Ukizingatia cha kwanza ni mambo kama haya. Umeona ya Dream Cosmetics. Mabalozi ya kutosha. Umeelewa? Vipato vya kutosha. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana mwaka huu.
Nandy, nina swali kidogo.
Okay.
Habari.
Salama.
Swali langu linakuja kwenye upande wa vipodozi. Tuliona kuna kipindi kuposti post kwenye Instagram page yako na ukasema kwamba ilikuwa ni moja ya ndoto yako kufungua Kampuni ama bidhaa zinazohusiana na vipodozi kwa warembo na ukafungua na tumeona ilipiga hatua kwa namna moja hadi nyingine.
Yeah.
Sasa hivi umepokea endorsement nyingine. Hii huoni kama itakuwa inadidimiza ndoto yako ya kufanya vitu vingi zaidi kwenye vipodozi?
No, ninachodeal nacho ni ambacho nimeingia kudeal nacho. Deal na lipstick. Na tunashukuru Mungu we are out of stock, na maanisha out of stock, hatuna mzigo. Mzigo wote umeisha, hatujategemea kama ungeisha hivyo, na mnajua biashara ya meli inatumia siku karibia 30 kwa 40. Utengenezaji wa products zikiwa nyingine kama piece labda 20,000, 30, 40 inachukua siku 40 tena. Kwa hiyo mzigo uko sasa hivi kwenye maji, ndio unakuja mzigo mpya. Tunashukuru kwa wote waliotusupport, na tuna deal na lipstick, na lipstick, na deal na powder, na deal na vitu vingine. Lakini kuhusu masuala ya lotion, perfumes na vitu kama hivyo tuko Dream Cosmetics.
La mwisho umesema kwamba management yako kubwa imeweza kumsimamisha mtu ambaye alikuwa anasimamia kazi zako hapo awali, Moko.
Yeah.
Tunataka tuwekee wazi sasa hivi kwamba yeye amesimamishwa, lakini hakuna madai yoyote ambayo labda Moko anadai na vitu kama hizo.
Hakuna.
Umemalizana salama kabisa.
Yeah, tuko sawa.
Nandy unasema hakuwa manager. Tumeona umepata ile hapa deal na cosmetics. Nani tunavyofahamu wasanii kunakuwa na mtu anazungumza kwa niaba ndio anakuwa manager ndo anawakilisha. Sasa ukituambia manager yako yuko nje, it means kwamba ni nani anayekuwakilisha kwenye mambo kama haya, kwenye negotiate na nini?
Hata before ambavyo alikuwepo hakuwa yeye ana negotiate. Katika watu ambao wanamsimamia Nandy kuna timu ya marketing, kuna timu ya watu wana negotiate, kuna timu ya vitu vya show na festival, kuna manager ambaye ni road manager kama vile mnamuona Moko yuko mbele as a manager, yani manager ambaye anatembea naye kila mahali, anajua movement zangu zote. Kuna wa nyuma ambaye anashughulika na mabango ya digital platform. Yani watu ni wengi, huwezi kufanya kazi peke yako, lazima watu wengi, au watu wawili hawezi kufanya kazi moja. Kwa hiyo watu ni wengi. Kwa hiyo hata hii haiwezi kuwa ngumu au zozote zitakazokuja haiwezi kuwa ngumu kwa sababu timu ya marketing ipo, timu ya negotiations ipo.
Okay. Nandy Festival ipo.
Yeah.
Kumesema hauna shida naye binafsi, tutamtegemea kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo tutegemea kwenye Nandy Festival atakuwepo.
Inategemea na timu itakavyoamua.
Okay.
Kuna vitu.
Kuna malalamiko yapo yanadai ya kwamba tatizo lilitokana na Nandy Festival. Kuna mambo yalikuwa yanaonekanika wewe unamaliza, afya kama manager alikuwa hayafikishi ama hayawasilishi kama kawaida. Kuweka hili swala wazi na clear kabisa. Ni changamoto ilikuwa iko hapa. Yaani ni manager ambaye au ni mtu ambaye ulikuwa ukimtuma nenda hapa fikisha hichi, hakifiki kwa wakati. Kwa kuna misunderstanding kati yako na client labda au na wasanii wenzako.
Kabla hujaongelea like hiyo sorry Nandy, hapo baada ya kuuliza video kuongezea B, hiyo ni ya kwanza.
No.
B yake sasa ilikuwa inasemekana pia swala ni Majizo, kulikuwa ni issue ya mikataba ambayo imetokea ndio kufanya kazi na kampuni fulani. Wa ile kampuni ikamcheki Majizo kwa sababu ni mtu wako karibu pia, Majizo akakubali, lakini Moko kwa sababu ni mtu wa kibiashara alikuwa anataka kwanza ilipwe hela, ikawa kuna mapishano hapo. Kwa sababu ikawa akasema ni Majizo pia kupishana na Moko, kwa Moko akaamua bwage. Sasa wewe unavyotuambia yupo na hujatuambia anafanya nini Moko, alafu tuna taarifa kwamba mmeshaachana kikazi, unatukanganya kidogo kwa sababu
Sijasema yupo, nimekwambia tu sio nikwambiaje, kikazi hayupo, lakini kifamilia. Kama mfano kama wiki iliyopita tulikuwa kwenye vikao vya harusi tulikuwa wote, yani tunaongea, sio ugomvi.
Mwalikwa. Okay.
Timu imemsimamisha, ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo, haiwezi lazimisha, hatuwezi kulazimisha.
Okay.
Umeona, kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo. Na hivyo vyote walivyoviongea sio vya kweli. Kuna vitu ambavyo viko ni vya ndani, huwezi kuviongea kwenye media au kuongea. Ni mtu mzuri na watu wengi walikuwa wanaona anafanya kazi yake vizuri, na nyinyi wote mnamfahamu, mmefanya naye kazi kwa miaka takriban 3 sasa hivi. Lakini imetupasa, imetubidi kidogo apumzike.
Kwa wanaomtaka Nandy wasiliane na nani?
Tunazungumzia Nandy
Sababu mwingine sio rahisi kupata namba ya Nandy, alikuwa anajua akipata namba ya meneja amempata Nandy.
Moko, yes.
Kuna email pale ina sisi na watu wote.
Okay, sawa.
Kuna tatizo.
Swali la mwisho Nandy.
Nandy, uligusia Nandy Festival.
Kuna tatizo.
Tumeshafika sasa hivi almost nusu ya mwaka.
Yeah.
Na tunaamini kwenye kujipanga kufanya vitu vizuri pengine mwishoni mwa mwaka, katikati ya mwaka watu wanakuwa tayari washaweka mipango sawa. Kwa kile ambacho ni matarajio ya mashabiki, maana walikuwa wanategemea dozi ya kila mwaka.
Yeah.
Dozi hii itaanza kuwafikia mashabiki wa burudani kuanzia lini na nini ambacho kimeshakaa sawa so far mpaka sasa hivi?
Ndio tuko kikao, tumefanya kikao cha mwisho No, tunafanya kikao cha mwisho kesho cha kufinalize kila kitu, lakini wasanii, mikoa, masponsa wote wako on board. Ni sisi tu kutangaza ni lini na inakuwaje.
Nandy, swali la mwisho.
Yeah.
Umepata kusikiliza EP ya Maua Sama ile Sinema?
Yeah.
Nyimbo gani imekuvutia katika EP ile?
Nyimbo yake ya Nionyeshe na Alikiba.
Wewe unafikiri kwa nini akukupa collab kwenye ile EP?
Muda ukifika tutapeana collab. Kila kitu.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!